Zaidi. Lakini biashara hilo wazo la biashara linatoka katika ya maeneo matano. Drivers tano. Driver ya kwanza tunaita ni driver to bond. Yaani watu binadamu wa kawaida wanasukumwa na hali ya kutaka kuconnect, kuunganika na wengine. Sasa hiyo shauku ya kutaka kuunganika na wengine huwa ndio inazalisha mawazo ya kibiashara. Nitakutolea mfano. Facebook, biashara anayofanya anatibu hitaji la watu kutaka kuconnect. Hii mitandao yote tunayotumia kijamii. Yeye aligundua kwamba watu wengi wamepotezana, wamemaliza shule ya msingi, wamepotezana, wamemaliza chuo, wamepotezana. Nitawezaje kukidhi haja ya watu kutaka kuconnect? Ndio akatengeneza platform inaitwa Facebook. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakidhi pale ni desire ya watu kutaka ku bond. Kuna restaurant moja iko pale Dar es Salaam, iko Mlimani City. Wenyewe wanauza kahawa. Anayejua dokta hapo. Wanauza kahawa. Ile restaurant haijawahi kutoa tangazo la kuuza kahawa hata siku moja. Hawasemi hata siku moja kwamba karibu hapa kuna kahawa nzuri, kahawa yetu ni first grade. No. Kwa nini? Wao biashara yao kubwa ya kwanza sio kahawa. Biashara yao kubwa ya kwanza wametengeneza mazingira ya watu kukaa na kukutana. Kwa kuuza kahawa ni matokeo. Na hata ukiangalia setting yake ilivyokaa, kuna meza za kuwekea kompyuta, kuna makochi ya kukaa. Kwa nini? Wanachouza pale sio kahawa kwanza. Wanachouza ni driver to bond. Kwa watu wakisema tu tukutane wapi? Wanataja hiyo sehemu, wanaenda kukutana hapo. Kwa nini? Wamegundua kwamba wao product pale sio hiyo. Sio kahawa. Product yao ni commit a desire ya watu kukutana. Kwa mfano, watu ambao wanatengeneza sehemu za watu kwenda kupumzika. Sijajua hapa Mbeya sehemu gani zinatumika kwenda kupumzika. Lakini mtu anaweza akatengeneza sehemu ya watu kwenda kupumzika weekend. Kinachokufanya wewe utoke nyumbani inawezekana hata sio chakula. Unasema tu, I say, nataka kurelax bwana. Twende wapi? Unachagua kwenda mahali. Ukienda ndio unanunua na chakula, unanunua na soda, unanunua. Lakini yeye kikubwa cha kwanza anachotibu ni driver to bond. Sio kama mnanielewa vizuri? Nikifika kwenye kuchagua kupata wazo la biashara, maana lazima ujue linatoka wapi. Kwa sababu ukishindwa kujua wazo lako linatoka wapi, litafeli. Kwa sababu utakuwa unatibu tatizo ambalo halipo kwa fikra ambayo unafikiri kwamba ipo. Ya pili tunaita driver to acquire, au ile dhamira ya mtu kupata kitu au kumiliki kitu. Driver to acquire, kumiliki kitu, shauku ya kutaka kumiliki kitu. Na hapa ndipo tunapouziana vitu vingi sana. Kwa mfano simu, nguo, viatu. Watu wanataka kumiliki kitu, wanataka kumiliki kitu fulani. Lakini kwenye hapa kumiliki kuna makundi mawili. Kuna watu ambao wanataka kumiliki vitu ambavyo ni intangible, havionekani. Na kuna watu ambao wanataka kumiliki vitu ambavyo ni tangible. Kwa hiyo kuna watu wanafanya biashara kikubwa wanauza desire ya mtu kutaka kumiliki kitu fulani. Intangible, kitu ambacho hakishikiki, ni kama status. Kuna maeneo mtu tu akiwa ameenda hayo maeneo anataka kuhakikisha kila mtu amejua kwamba ameenda kwenye hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu ina hadhi fulani. Akiuliza vipi bwana uko wapi? Ah, nimechelewa bwana, nilikuwa kwenye kikao pale Kempinski na nilivyotoka pale nilienda pale karibu na Ikulu. Yaani anataka aonyeshe kwamba ana hadhi fulani. Sasa kuna watu wanatengeneza bidhaa kwa ajili ya hadhi tu. Wala sio lazima kiwe kitu bora zaidi. Kwa mfano, Apple products, iPhone na Apple product zote wanachouza zaidi ni status. Tunakubaliana hiyo kitu? Ndio maana mtu akiwa na simu kwa mfano ya Apple, akiwa anapiga picha atahakikisha ile Apple lazima ionekane. Kuna namna ataishika mpaka picha ionyeshe. Mtu asije akafikiri ni Samsung au Tecno au simu nyingine. Kwa nini? Ni desire to acquire ile status anataka kuwa nayo. Kuna vitu wewe unanunua, nguo, viatu, brandi. Kwa mfano brand, wanauza brand za nguo, viatu, wanachouza pale ni desire to acquire. Gucci. Ha? Tunataka akivaa kila mtu ajue kama amevaa Gucci.
Ndio? Na mtu mwingine anaangalia, mimi bana hii ndo brand naipenda sana, nikivaa ndo najiona niko vizuri. Wanachouza wale wakati mwingine hata sio quality ya ile kitu. Wanachouza ni brand ile wewe kutaka kumiliki. Na ndio maana makampuni mengi yanatumia wasanii na watu maarufu. Unajua kwa nini? Ili wakutengenezee wewe desire kwamba wewe uko kwenye status moja na wao. Ndio kuna mtu ni maskini lakini anataka kuvaa nguo ambayo Diamond alivaa. Kwa nini? Kwa sababu anajiona akivaa na yeye amekuwa mtu yani wanakutengenezea hivyo kiakili kwamba na wewe umekuwa mtu maarufu. Kwa hiyo ndio maana wanawatumia wasanii, wanawatumia watu maarufu kuadvertise vitu. Makampuni ya soda, Pepsi, utakuta kina Messi, utakuta wasanii mbalimbali, Coca-Cola, utakuta wamewachukua. Wewe unakunywa ile soda kila siku, lakini kuna mtu tu anakuja kukufundisha kwamba hii soda maana yake nini. Kwa mfano Coca-Cola wana msemo wao mmoja wanasema onja msisimko. Mshakuona tangazo lao? Yaani watu wanakunywa onja msisimko. Kuna jamani, kuna mtu ameshakunywa akapata msisimko hapa? Nyosha mkono. Kuna mtu amekunywa Coca-Cola akapata msisimko? Lakini wewe ukiona tangazo unaona kama vile na wewe ukinywa kuna msisimko fulani. Wakati mwingine hata ukinywa tu unajitikisa tu. Yaani ili uwe sawa sawa na tangazo. Wanachouza ni nini? Driver ndicho kinachouzwa pale. Hakuna kitu kingine kinachouzwa pale. Ndio maana hata siku moja usikusikia Coca-Cola wanasema hii ni soda yenye virutubisho. Hii soda haina sukari nyingi. Umeshakusikia wanasema hicho kitu? No. Wanachotangaza ni tofauti. Kwa basically hawauzi soda wale. Wanauza kitu kingine. Na hiko ndicho ambacho wewe unaendaga kununua. Tuko vizuri jamani? Namba 3. The driver to learn. Shauku ya kujifunza. Hii ndio field niliyoko sasa. Driver to learn. Wanadamu wana tabia ya kutaka maarifa. Sasa ile tabia ya kutaka maarifa ni biashara. Mwingine atatengeneza vitabu, wengine wameanzisha shule, wengine watatoa masomo YouTube, utaenda kuangalia. Yote ni driver to learn. Wanakupa vitu ambavyo vitakusaidia. Amazon biashara yake ya kwanza ilikuwa ni vitabu vya soft copy. Ndio imemfanya kuwa bilionea. Kwa hiyo hakuna eneo la biashara ambalo halina pesa. Yeye alianza tu vitabu vya soft copy, akagundua kwamba watu wanahangaika sana kutafuta vitabu. Kwa nini ubebe vitabu mengi? Mimi nakutengenezea website, utakuwa una access vitabu vyako huko. Na watu wanataka vitabu. Kwa hiyo akawatengenezea. Kwa driver to learn. Yule aliyosema pale anaandika sijui hizo article na nini. Watu wanataka kujua, wanataka kujifunza. Ndio maana umbea una thamani. Wambea wale wako hapa. Si unajua kuna watu wanafanya biashara umbea? Magazeti hapo. Kuna vipindi kwenye TV. Unaweza ukaenda kuomba kwenye TV kufundisha kitu kama hichi, wakaombea kina soko. Lakini mbea atapata soko. Kwa nini? Watu wakiamka asubuhi, curiosity, driver tu ni curiosity, wanataka kujua. Na wanataka kujua vile vitu ambavyo vibaya vibaya. Nani kafumaniwa leo? Kafumaniwa wapi? Manzese kwa mbwa. So, yani kila wanataka kujua vitu. Curiosity yani ipo kila wakati. Ndio maana mtu akipata skendo inavuma sana hata kwenye mitandao. Si umeshakuona hiyo? Mtu anaweza akafanya mambo mazuri, hakuna mtu ana forward, hakuna mtu ana share, lakini ngoja afanye mtu kitu kibaya. Utaona kila mtu ana share. Kwa nini? Driver to learn. Sasa hii ni biashara. Kuna watu wanaotumia kwenye negative, lakini pia inaweza ikatumika kama kwenye positive. Tunaona vizuri jamani? Tuko pamoja eh? Okay. Inayofuata, the drive to defend. The drive to defend. Kujilinda. Shauku ya mtu kutaka kujilinda. Hiyo ni biashara. Watu kwa sababu wanataka kujilinda, ndio maana wananunua insurance. Kwa nini watu wanataka kuwa na bima za afya? Kwa nini watu wanataka kuwa na bima sio za magari, bima za nyumba? Kwa nini unaweka walinzi nyumbani kwako? Kuna kampuni za walinzi, si ndio? Wale wanakidhi hilo hitaji la wanadamu kutaka kujidefend. Wale wanaofanya tiba mbadala sijui ndio hapo wako hapo. Ukitaka usipate sijui kisukari, sijui kuna vitu gani. Wanachojaribu kufanya ni kukutengenezea kahofu kidogo ili waamshe ile hamu yako ya kutaka kujilinda, alafu wao wanafanya biashara. So business ziko nyingi sana unaweza ukazifanya hapa.
Kwenye mtu kutaka kujidefend. Inawezekana ni physically, inawezekana kwenye afya yake, inawezekana kwenye mali alizonazo, lakini kuna namna unaweza ukatengeneza mfumo wa mtu kutaka kujilinda, na hiyo shauku ni biashara mtu anaweza akaifanya kutokea hapo. Tuko vizuri mpaka pale? Na ya mwisho, eneo la mwisho ni the driver to feel, shauku ya hisia. Shauku ya hisia ni biashara kubwa sana, ndio entertainment industry iko hapa. Yaani shauku ya hisia, watu ushawahi kusikia washabiki wa Simba na Yanga wanabishana? Yanga wanafunga, wameshaanza, anaanza kusema Yanga wanafunga mara kwa mara. Yaani ndo alivyo, yaani hiyo driver to feel. Kuna watu hawajui hata mpira. Yaani hawajui kabisa, hawajui hata sheria. Sheria ziko 17 au zimeshaongezwa sio. Lakini hawajui hata sheria za mpira. Wao wanasubiriaga goli tu lifungwe. Wakifunga goli, unaona? Tulisema Simba si ya kuchezea. Simba matawi makubwa. Yaani wanajifeel hivyo. Watu wanajaa uwanja wa Taifa, watu 60,000 wanajaa uwanja wa Taifa. Wanaangalia watu 22 walioko uwanjani wanakimbiza mpira mmoja. Wanaenda nao huku, wanaenda na wanashangilia. Na wakitoka pale watu wameangalia mpira, wakifika njiani wanaanza kubishana. Kesho wakiamka asubuhi wanabishana. Driver to feel. Huyo mtu hana kadi ya wanachama, hajawahi kuchangia hiyo timu, timu inacheza huko mbali lakini huko atashangilia. Kwa nini? Ana feel kwamba yeye ni part ya ile kitu. Ronaldo na Messi bora ni nani? Haya, unaona sasa? Ronaldo hakujui, Messi hakujui, huko huko Mbeya tunatoa mishipa imekukaa hivi namna hii. Lakini Barcelona ikishindwa unashangilia. Messi akichukua Ballon d'Or unashangilia. Na unapost, kuna watu wanapost mpaka mitandaoni. God, greatest of all time. Nani kama Messi? Hata hakujui rafiki yangu. Lakini unajifeel kwamba we ni part, si ndio hivyo? Mziki wanauza nini? Feelings. Mziki wanauza feelings tu. Kuna wimbo wa kujifariji tu, hata hili litapita. Na wewe unajisikia kabisa ndio uko kwenye matatizo, unataka kufukuzwa kwenye nyumba, unaenda unasikiliza. Sio msanii nampenda, sio unampenda msanii. Anakufariji zile hisia zako. Tumeelewana vizuri jamani? Wale wanaochuuza ni driver to feel. Wanauza feeling na emotions. Sasa kuna watu wengi wachekeshaji wanafanya ni biashara gani? Ni feelings. Mtu ana stress zake, anataka kuangalia comedy. Hakuna kitu anachouza hapa. Ni feelings kwamba nataka ni furahi, nataka ni cheke. Sasa na wewe unaweza ukaangalia ni biashara gani ambayo inaangukia kwenye hilo eneo. Tuko vizuri jamani eh? Quick, nitazungumza vitu vinne. How do you get business idea? Sasa itatoka kwenye kundi lote kati ya haya matano. Haya ni maeneo ambayo unapata, unaweza kupata. Lakini unapataje wazo la biashara? How do you get business idea? Kwanza nataka ufahamu kwamba tafiti zinaonyesha kwamba kila mwaka kila mtu hapa kati yetu anapata mawazo mengi ya kibiashara, lakini kuna mawazo manne katika anayopata ambayo yoyote kati ya hayo manne, lolote kati ya hayo manne akifanyia kazi lina uwezo wa kumtoa kimaisha. Kila mwaka unapata hayo mawazo. Shida ni kwamba huyafanyii kazi au wengine hawayafanyii kazi kwa mwendelezo na nguvu inayohitajika. Anafanya kidogo anaacha. Anafanya kidogo anarukia kwenye lingine. Hayuko tayari kubakia na lile wazo lake kwa muda mrefu mpaka alione limepata matokeo. Eneo la kwanza, unaweza ukapata wazo la biashara, tafuta tatizo linalokuzunguka. Linalokuzunguka. Find immediate problem. Immediate problem. Kuna tatizo gani linalokuzunguka? Na mara nyingi sana jicho la kuliona tatizo kama wazo la kibiashara ni kitu unatakiwa ukitengeneze. Ndio maana kuna mtu anaweza akatoka sehemu ya mbali sana, hata nchi tofauti, akaja hapa nchini kwetu, akifika tu anaanza kusema I say, hakuna nchi unaweza ukafanya biashara kwa mafanikio kama hii. Lakini wale wanaohusika wenyewe wamekaa tu wanaona kama ni kitu cha kawaida. Kuna jamaa mmoja ni Mzimbabwe, Anaitwa Nigel Chanakira. Alikuwa na benki kule Zimbabwe inaitwa Kingdom Bank. Alishakujaga hapa Tanzania akafanya seminar. Nakumbuka alikuwa anazungumza kule, ilikuwa ni nafikiri Julius Nyerere International Conference Center. Akasema, akatoa ahadi. Nafikiri bado hajaja, lakini alitoa ahadi. Alisema kwa jinsi nilivyoiona Tanzania, nitarudi tena nikiwa na briefcase langu tu nililoweka nguo za kubadilisha na nitakuwa milionea hapa. Yaani alikuwa na ujasiri wa kusema hivyo. Kwa nini? Jicho la kuona matatizo ni jicho unalolitengeneza. Wakati wewe unalia kwamba hili ni tatizo, kuna mwingine anaona ni fursa ya nini? Ya biashara. Kuna dada mmoja kule Dar es Salaam alishawahi kunifuata akawa ananiambia, mimi bana nina kipato kidogo, sina pesa, mshahara wangu ni mdogo. Kazi yake ilikuwa ni kusafisha ofisi. Anasafisha ofisini. Kwa alipo pesa ndogo sana. Sasa nikaanza kumuuliza maswali. Nikamwambia sasa ukishasafisha, baada ya kusafisha ofisi, kazi zimeshaanza. Wewe unafanya nini? Unaondoka kwanza ofisini saa ngapi? Akamwambia naoga nakaa mpaka saa 11. Okay. Hapo katikati wewe unafanya nini? Ukiwa ofisini. Anasema mara nyingi naendaga kulala tu store. Okay? Nikamwambia alafu kisha lala kinatokea. Nikasema mara nyingi labda mtu wananiita, wananiambia tunahitaji labda nikawanunulie juice labda au chakula niwaletee. Nikamwambia watu wangapi wanakuagizaga juice? Akanitajia wengi, kama unakuta kwa siku 20 wananitumaga kwenda kuagiza. Nikamwambia wewe huwezi kutengeneza juice? Akasema naweza. Nyumbani kwako una blender? Akasema ninayo. Unatengenezaga juice nyumbani? Ndio. Unayoenda kununua na wanaokunywa humu ndani ina tofauti? Akamwambia naweza kuitengeneza. Nikamwambia kwa nini usitengeneze wewe badala wewe kwenda kununua kwa mtu mwingine, wewe unawauzia wewe? Akasema ah, kumbe inawezekana. Akaanza kutengeneza juice. Mwezi mmoja ulivyopita akanifuata, akaniambia pesa niliyoingiza mwezi huu kwa kutengeneza juice ni kubwa kuliko ile ambayo nalipwa kama mshahara wangu. Tatizo lilikuwa wapi? Ni jicho la kuona kama hii ni fursa. Kwa hiyo kuna matatizo mengi sana yanayokuzunguka ambayo wewe unafikiri matatizo, kumbe yenyewe ni nini? Ni fursa. Siku moja nilifundisha hili somo kule Dar es Salaam kwa vijana wa chuo, kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa nilipomaliza kuzungumza hivi, kijana mmoja ambaye anasoma pale chuoni amepanga mtaani. Akagundua kwamba pale mtaani kwake maji huwa yanatoka mara mbili kwa wiki. Kama nakumbuka ilikuwa ni Jumanne na Jumamosi, kitu kama hicho. Sasa akagundua kumbe kuna tatizo la maji. Alipopata pesa akaenda kununua sim tank. Kwa maji akitoka Jumanne anajaza sim tank. Jumatano kila mtu na ndoo yake anataka kwenda kutafuta maji, anaambia mimi kuna maji nawauzia hapa. Anaingiza pesa. Siku maji akitoka, na hakuna mtu alikuwa anawaza hicho kitu, lakini ile ni pesa alikuwa anapishana nayo kila siku. Hakuna mahali ambako hakuna tatizo la kukupatia wewe pesa. Shida ni kwamba ukiona tatizo huoni hela. Wewe ukiona tatizo unaona kulalamika. Ah, yani bana, hii serikali bana, sijui lini itakuja kutukumbuka bana. Unajua vitu gani si? Kuna idea kwenye kila tatizo ambalo unakutana nalo. Wewe chukua tu idea tatizo lako moja na libadilishe kuwa ni sehemu yako ya biashara. Tunaona vizuri jamani? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mama mmoja alishawahi kunifuata ambaye aliwachwa na mume wake na aliachiwa watoto wawili. Na akarudi ile nyumba mume akaiuza hivyo hivyo bila makubaliano. Kwa hiyo yule mama akawa yuko kwenye hali ngumu sana. Siku moja akaja ofisini pale. Tukaongea naye. Nikagundua yule mama kwanza yuko kwenye vikundi vikundi vya kina mama vingi mno. Si unajua kina mama walivyo na moyo mzuri sana. Na wana muda wa kutosha. Kwa hiyo yuko kwenye vikundi vingi sana. Sio vikoba wapi, wapi, mara nini, si parokia wapi, huko wapi, kuna viwawa si vinaitwa, yupo kwenye yani vikundi mno vingi sana. Sasa nikamuuliza swali, hivi wewe katika maisha yako ni kitu gani unawezaga kufanya? Unajua akaniambiaje? Akasema mimi naweza kutengeneza unga wa lishe. Nikamwambia unahitaji shilingi ngapi kutengeneza unga? Akanitajia. Akachukua hela nikampa. Nikamwambia baada ya wiki naomba urudi uniambie umeweza kuuza ngapi. Baada ya wiki moja aliukuza ule mtaji karibu mara 4. Baada ya mwezi akanifuata ofisini, akaniambia maneno na ya koti kama alivyoniambia. Akasema hivi, ukikutana na mama ambaye anasema hana kitu cha kufanya na amekata tamaa, asikusumbue wewe kutumia muda wako kuongea naye, mlete kwangu, nitamuonyesha kwa vitendo. Kwa nini? Alikuwa na kitu cha kufanya, lakini alikuwa na kidharau, anaona kama ni kitu ambacho hakiwezi kumtoa kwenye maisha yake. Kwenye kila tatizo kuna nini? Kuna biashara.
Swali ni kwamba wewe unaona tatizo gani? Hilo tatizo unaloliona ni biashara hiyo. Tuko vizuri jamani, eh? Kuna matatizo unaanza kuyaonaona ofisini kwako, nyumbani. Mimi wakati nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam niligundua kitu kimoja. Kulikuwa kuna mikesha ya wanafunzi. Kwenye ile mikesha, kitu kimoja hapo ambacho nilikuwa naona lazima kitumike, kwa sababu wanafunzi bana wakianza kucheza na kumsifu Mungu wanacheza kwa fujo kweli. Lazima kila mtu awe na handkerchief ya kujifuta. Nikawa najiuliza, hivi hapa sisi nikatengeneza handkerchief kweli hapa? Nikawa naenda Manzese. Nikiwa mwanafunzi, nikawa naenda Manzese, nikampata dada mmoja, nikawa natengeneza vitambaa lakini naviandika maneno. Nikawa nabuni maneno yangu, naandika maneno. Nakumbuka kitambaa kimoja ambacho kilikuwa kimenitoa sana, nilikiandika I am a woman of influence. Iko wadada walikuwa wanakigombania. Kwa hiyo nilikuwa nikinunua kile nasema woman of influence kimefika jamani, kila mtu na mimi nakitaka, na mimi nakitaka. Nikawa nauza. Lakini niliona tu kafursa, lakini kila siku mikesha ilikuwepo. Na kuna mwingine anataka tu kuwa na viwili. Anacho kingine lakini anataka tu na kilichoandikwa kiwepo. Sasa kila ulipo wewe kuna kitu, kuna shida iko mahali na unaweza ukaitumia ile kama sehemu yako ya wazo la biashara. Tunaona vizuri jamani? Ya pili, unaweza ukafanya kitu kinaitwa ukaduplicate. Yaani ukalichukua wazo mahali fulani alafu ukalihamishia kwako kama lilivyo. Kuna mawazo mengi sana ambayo mtu ameona mahali fulani na akaleta akayafanya sehemu nyingine. Ndio maana unapotembea ukirudi sio unasimulia tu ulivyokula vizuri, ukirudi unatakiwa urudi na wazo la biashara. Kuna watu wengi wametoa mawazo mahali pengine, wamepeleka mahali pengine na yamefanikiwa. Kwa hiyo ukienda mahali, mkoa mwingine, wilaya nyingine, taifa lingine, usifurahi tu na kupiga picha za kutuonyesha. Rudi na wazo la biashara. Kwamba hiki kitu kama wanafanya, sinawezekana mimi nikakichukua kama kilivyo nikakileta hapa kikafanyika. Yako mawazo mengi sana watu wameyafanya namna hiyo. Kwa hiyo unapotembea tafuta kitu gani kinaweza kikafanyika kule ulikotokea na kikakutoa pia na wewe. Hapa Tanzania tukuaga na scrub. Watu walikuwa wafanyagi scrub, mzee Maboko. Sema mlikuwa mnafanya scrub nyinyi? Hamna. Unaenda zako, wewe unachojua ni kunyoa. Tena kunyoa sio hamna fashion, yani ni kunyoa, kunyoa, kunyoa si kunyoa nywele. Unanyoa, unanyoa. Lakini sasa hivi wanaume mlioko hapa mtakubaliana na mimi. Gharama kubwa ya saluni ukienda sio kunyoa nywele. Ni vitu vinavyofuata baada ya kunyoa nywele. Mbona mnajifanya kama mwendagi? Si ni kweli? Lakini ni mtu alitoa wazo sehemu nyingine akalileta. Na akifika pale kuna namna wamefundishwa wale wadada wanaongeongea, yani unajikuta unasema ndio, ndio, kila kitu ndio, ndio. Yaani mpaka ile nakuishia. Sasa bili ikija ndio unaanza kusema, ni gharama yote hii. Lakini vile vitu wameviiga, vimetolewa sehemu nyingine, wakakuta bana hapa kuna nini maski ya nani ya matango. Hii ukiweka sijui nani unajua kwenye uso kuna matundu yanatakiwa kupumua. Kwa hiyo hapa kuna siku tutapakwa maski za bamia sijui nini na tutaitikia tu. Sasa wewe duplicate wazo ambalo umelipata mahali. Tuko vizuri jamani? Jambo lingine unaweza ukalifanya, unaweza uka-add features. Add features. Yaani kitu kama kilivyokuwa unakichukua lakini unakiongezea vitu vingine. Unakiboresha zaidi. Kwa mfano mimi nilipenda sana niliponaga zamani wauza matunda walikuwa wanakuuzia ndizi kama zilivyo, machungwa kama alivyo, si ndio? Siku hizi watu wakaja na ubunifu kidogo. Anazikatakata kabisa, anazipaki. Sasa pale alichofanya ameadd feature kwenye wazo ambalo lipo tayari. Kwa hiyo kuna mtu anafanya kitu, unaweza ukakiangalia unasema, ah, huyu anafanya hivi, mimi ngoje sasa niboreshe zaidi, niongeze kitu cha ziada. Tayari ni wazo tofauti hilo la biashara. Kwa Dar es Salaam kuna wauza juisi siku hizi wamekuwa wengi, lakini alianzaga tu mtu mmoja. Juisi ilikuwa inaonekana kama ni biashara ambayo haina kichwa na miguu. Yeye akaanzisha juisi, yani kibanda kizuri cha juisi, mpaka mastaa wanaenda pale wanakunywa juisi. Lakini juisi hii ya kawaida tu. Yeye alichofanya ni nini? Ametengeneza vizuri vile vikombe, ameviwekea nembo yake pale, na ukienda pale yani pako executive unakunywa juisi yako vizuri. Ameadd tu feature.
Lakini kitu kile kile ambacho kilikuwa kinafanyika siku zote. Sasa inawezekana kuna vitu vinaendelea kufanyika. Je, wewe unaweza kuongeza nini katika kile ambacho tayari kinafanyika? Wakati mwingine unaweza kusema, mbona mawazo kama yameisha? Okay, kama yameisha basi boresha wazo ambalo tayari lipo. Lakini mimi huwaga nawaambia watu, Bakhresa, mark my words, Bakhresa kuna siku atauza ugali wa moto na mboga Dar es Salaam. Mark my words. Atafika huko. Max alianza kuuza chapati, maandazi, chapati, tui la nazi. Kina mama, si tui la nazi la Bakhresa lipo. Kwani alichofanya nini? Badala ya kuchukua nazi kuanza kukuna nini nini usumbuke, amekamua, wewe anakuletea tu mchuzi wa nazi. Alichofanya ni nini? Ameadd tu value katika kitu ambacho ni cha kawaida kabisa kinafanyika. Kwa hiyo siku nyingine tutauziwa na ugali. Ugali wa moto, ugali wa moto na kisamvu na watu watanunua, watakula. Sasa hizi anauza sana ice cream za ukwaju ambazo tulikuwa tunakulaga shule za msingi huko. Ukwaju na unauza kweli. Watu mpaka wanagombania ice cream za ukwaju, ice cream za ukwaju. Lakini jamani, ni kitu sio kigeni, kwani kigeni iko? Sio kigeni. Sasa wewe unaweza ukafanya kwa eneo lako na kwa level yako kile kitu ambacho unaweza ukakifikia. Tuko pamoja jamani, eh? Okay. Na ya mwisho unaweza ukafanya kitu kunaitwa contextualization. Contextualization. Hapa maana yake unachukua idea kama ile ya duplicate, lakini hauibebi kama ilivyo. Unaangalia kwa mazingira yako, watu wako wanaweza wakakipokea namna gani au kikawa fit namna gani. Ulibebi tu kama mazima lilivyo. Unajaribu kutengeneza umaalumu kulingana na watu ambao wanakuzunguka, pengine kulingana na elimu yao, pengine kulingana na jinsia, pengine kulingana na kabila husika. Kwa mfano unakuta kuna biashara siku hizi unakuta wanaweka vibwagizo ambavyo unaona hivi vinawalenga aina fulani ya watu. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kucontextualize. Mtu aone kwamba hiki ni cha kwangu, hiki kinanihusu mimi, akimhusu mtu mwingine. Tuko vizuri jamani, eh? Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaangalia sasa kipi ambacho wewe kinakufit. Lakini chochote ambacho utakifanya, kumbuka swali unatakiwa kujiuliza, hicho kitu kinatoka kwenye driver gani? Ili unapofanya biashara siku zote ukumbuke kwamba mimi biashara yangu inatibu jambo fulani. Ukikosa hiyo connection utakuwa umekosa kuwa mfanyabiashara mzuri. Tuko vizuri jamani, eh? Tuko vizuri?